Mtazamaji wa Wasafi Media, hususan Wasafi Digital, leo Agosti 9 ni siku ambayo taasisi ya Haki Miliki Tanzania wamefika hapa mkoani Mbeya wakikutana na wadau wa nyanda za juu kusini. Hawa ni hususan ambao ni wamiliki wa vyombo vya habari wakizungumza nao. Kama tunavyojua kwamba COSOTA ni taasisi ambayo imepewa jukumu na serikali kwa mujibu wa sheria la kukusanya mirabaha pamoja na kugawa mirabaha hiyo, ikiwa ni kwa niaba ya wabunifu ambao hususan ni wasanii, hasa waimbaji wa nyimbo za muziki. Leo hii wamekutana na wadau katika kujadili ili kuweza kukusanya yale maoni kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika kanda zingine. Kwa kanda ya nyanda za juu kusini, leo ndicho ambacho kimefanyika hapa, kujua nini ambacho kitakwenda kufanyika. Mimi ni Enoch Simon, ungana nasi Wasafi Digital tuweze kukujuza kile ambacho kimeendelea hapa.
Ambao mnataka kuintroduce huu utakuja kutumbukiza kwenye matatizo makubwa sana. Hii ni kwa sababu, kwa nini mimi wakati watoa nani presentation yako ya viwango vinajikita kwenye matangazo. Matangazo na uhusiano gani na muziki? Mimi nafikiri mungekuja labda na bando, labda mnakuja na miziki kadhaa. Hii miziki ukiicheza utalipa kiwango hiki. Hapo na wengine tungeikwepa ili tusilipe. Unaona? Kwa hiyo mnapotaka kuja kwamba mchukue fedha za matangazo kwa sababu tumecheza muziki, mimi sioni kama vina uhusiano. Isipokuwa nyie mngekuja na kwamba bwana, na isitoshe ameongea pale brother kwamba miziki hii, nafikiri simfahamu jina. Miziki hii watu wameinunua kwenye YouTube, wameipata, kuipata tu wanatoa fedha ili waipate. Ninyi mnachokuja kufuata ni nini? Yaani mimi nimecheza muziki aliyekufa, wewe unataka fedha ya nini? Unataka umpelekee marehemu? Mimi sioni kama ni logic hiyo. Ni kweli yule amekufa ametuachia urithi. Huu ni urithi wetu wote, ni nyumba baba kajenga, wote tunaishi mle. Tuachieni tuitumie. Sasa kama mnataka tucheze miziki ya marehemu na nyinyi mnataka tuilipie, na nyinyi fedha mnapeleka wapi? Mngekuwa mnatuambia kwamba hizi fedha tutamlipa fulani. Unaona? Kinyume cha hapo, tunachoomba ni kwamba njooni na bando la miziki kwamba hii miziki ni ya watu ambao wamejisajili COSOTA. Mkiplay hii miziki kwenye redio zenu mtalipa kiwango hiki. Hapo tutawaelewa.
Kama sisi media tukikutana na wasanii, tuna uhakika kabisa kiwango kitakachotoka hakitapigiwa kelele. Lakini kama COSOTA atapima yeye ndo atafanya atadetermine kiwango ambacho kinatakiwa, manake ni kwamba bado hata hamna mwakilishi wa media hapa ambaye anaamini kwamba kuna msanii ndo amesema hicho kiwango. Badala yake nyinyi mnawawakilisha wasanii ambao hamna mtu yoyote kwenye media hapa anaamini kwamba ndio mawazo ya wasanii. Hayupo. Kwa sisi tunatamani, tunaomba, mimi pendekezo langu, badala ya kuanza kuwaza kwamba tutoe kiwango gani, tutafute kwanza uwezekano wa kukutana na BASATA, tukae nao chini, ifanyike kikao cha wadau wote. Nyinyi mkirudi mwende mkatengeneze chombo kitakachosimamia negotiations.
Kuna msanii na COSOTA, alafu kuna msanii na kituo, au kituo tena na msanii. Hivi vitu vitatu hivi mnakokwenda mtatuchanganya, yaani mtatuchanganya sana. Na hii ndio maana waziri amewaambia rudini kwa wadau. Kaona hili jambo ni gumu sana, tusilichukulie rahisi tu, kwa sababu tumeambiwa tulilipa 500,000, si ndio? Ikaja invoice za 300,000. Sasa hivi tuko kupiga kelele ada ya leseni ipungue, COSOTA anakuletea, unaona itarudi papa. Nafikiri angalieni vizuri sheria zenu.
COSOTA imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge na majukumu, imepewa majukumu mawili. Kwanza ni kama copyright office kusimamia sheria ya kimiliki, lakini pia ni collective management organization, yaani imepewa wajibu wa kukusanya na kugawa mirabaha. Yaani hayo yote majukumu mawili yapo kwenye sheria, na ndio maana nimewatolea mfano wenzetu Malawi wanakosoma. Yaani sisi kilichobadilika tu huku ni COSOTA, Copyright Society of Tanzania, Malawi wana Copyright Society of Malawi. Wanafanya kama tunavyofanya sisi, na Malawi nao wanafanya majukumu yote mawili, ni copyright office, lakini pia ni collective management, kwa kwamba wanakusanya na kugawa hiyo mirabaha. Hata sheria ya kimiliki inasema copyright ni automatic right, whether umeregister au haujaregister, kazi yako inapaswa kulinda, lakini kujiregister kunasaidia endapo kunatokea mgogoro na vitu vingine, yani kwenye masuala ya administration purpose. Lakini copyright inalindwa whether umesajili au haujasajili. Na nilisema huo mfumo upo, na ndio mwaka 2006 niliwatolea mfano.
Kwamba uliweza kucapture, yani watu wakawa hawana pa kutokea, yani kwamba taarifa uliyotumia hii, matangazo uliyopiga haya, kiasi ulichoingiza hiki. Kwa hiyo ikaleta nani. Kwa hiyo hizo kuhusu taarifa ya kazi zilizochezwa, msiwe na wasiwasi, taarifa zitakuwepo. So long as wewe uko hapa Tanzania, ni chombo kimejisajili halali, mfumo utakukapture tu.